Bad boy nikipita piga magoti, sina daga, mfuko umefurishwa na pochi, fuli ganja na nare nimeficha kwa koti, kakipanda marungu tutachapa kwa kochi. Nami pia nataka nikupe hiyo saluti, niwe kama soja nikushike kama bunduki, nikipata wani rada nitakupa kiki, nimfuate kari.
Ni TRT kama kawa nyuma ya MAC, ikiwa ni mpango mzima wa Mwanga wa Sanaa. Na siku ya leo mtu wangu, niko na vijana wadogo sana ambao wanafanya vizuri sana katika mziki huu wa kizazi kipya. Je, ungependa kuwafahamu? Tegea mtu wangu. Mambo vipi wase?
Poa poa.
Poa.
Ya, mnajitaje kwa kikundi chenu?
Si twajita Meridian Gang, lakini mi kama Msagala official.
Na wewe bro unajiita nani?
Mimi najiita Sultan OG.
Sultan. Mko wangapi katika kikundi chenu?
Kwa sasa bado tuko watatu.
So style yenu ya mziki mnahitaji?
Gengeton.
Kwa nini mkaamua kuja na Gengeton?
Gengeton ndo mziki yenye unatesa kwa industry sasa na hapa Kenya yani Gengeton ndo inatesa. Ndo tukaamua tuje nayo chafue industry
Ya, kwa hivyo mnachafua industry na Gengeton.
kabisa.
Kabisa.
Mnaweza kutuimbia kidogo kwa kifupi?
Tunaweza chapa chapa kidogo kugusa.
Chapieni akapela kidogo.
Yo. Sunday mpate kwa church kiomba kapas, Sato mpate kwa bash kishika kiglass, after Dutch mini mras mshika kishash na kirol na kiwasha kisha kipas.
Ya, nishike kocha, nikifa, nikipa, nikipa, nikipa.
Amindo bad boy nikipita piga magoti, sina daga, mfuko umefurishwa na pochi, fuli ganja na nare nimeficha kwa koti, kakipanda marungu tutachapa kwa kochi. Mambo kama hayo si.
Naona mnakuja vizuri sana. Mnanikumbusha wale jamaa wengine. So, ni nani huwa anatunga hizi nyimbo?
Kila mtu anaandika verse yake independently, alafu tunazileta pamoja.
Bado mnasoma ama mlimaliza kusoma?
Tuko high school form 3.
Na wewe uko form?
Niko form 3 pia.
Ya, na najua mko na target zenu ndio maana mkakuja na hii kikundi. Je, target zenu ni nini katika muziki?
Target yetu ni kusaidia wale mavijana kama sisi yani. Wale ambao wako mtaani mtaani ile. Yani wasikae idle sana yani.
Na vile ambavyo nyinyi ni wadogo sana, mlipoanza kuimba wazazi walishukuliaje?
Wazazi hawana shida. Wazazi wamekubali.
Waliwapokea poa sio?
Wana support muziki.
Na mna balance vipi muda wenu na kusoma pengine?
Saa inategemea juu ikifika kitu kama Jumamosi hivi. Saa Jumamosi tunasema ni free zone yani freestyle. Sasa ikifika Jumamosi tunaingia studio kidogo, tunaenda kuchapa chapa mabiti, tunacheza beat kidogo yani. Alafu hizo Monday mpaka Friday tuko kibuku kidogo.
Kwani nyote mko day school?
Yeah. Tuko same class yani sote.
Na ni changamoto gani ambazo mshawahi kupitia tangu mwanze kuimba?
Oh manze, production yani, production ndo big deal. Hakuna hela ya kurecord. Hiyo ndo challenge yenye tumeface for now.
Ni nani anawasupport kwenda kurecord hela, pengine anawasupport hela kwenda kurecord?
Yeah, kuna management yenye inatusimamia, African Teacher anatusupport mazee, big up African Teacher anatusupport tunarekodi muziki. Tunashukuru.
Na pengine malengo yenu ni yapi katika industry?
Lengo wetu ni kama nilivyosema yani, kuinua wale mavijana yani. Waweza pata kama ukipita mtaani hivi unapata vijana wamekaa yani hawana kazi ya kufanya yani. Sasa hizi venye shule hakuna sasa hizi sababu ya hii disaster hii corona hii. Sasa tunataka tuwafanyie wale vijana yani wasikae sana yani nje. Pia nao wajipatie shughuli kidogo ambao kidogo basi italeta manufaa kwa boma vile. Kabisa.
Ya, na ukiangalia kuwa mwanzo wa makundi mengi huwa yanaanza vibaya sana, lakini endapo wanafanikiwa na wanaanza kujenga jina, huwa wanaanza kuvunjika na kila mmoja anaimba kivyake. Je, nyinyi mtakuwa kama hivyo ama mtaendelea kuimba pamoja?
Sisi tutaendelea kuimba pamoja sababu yani sisi yani tumeanza mbali sana sana. Tumeanza tukiwa bado tuko form 1. Sasa kuna ile bond yani bado tuko nayo mpaka sasa hizi.
Na je, mshawahi kulipwa kupitia mziki? Mshawahi piga show pengine mahali popote?
Sure.
Show nishaipiga mi kivyangu yani kibinafsi yani nishawahi.
Kama group.
Kama group bado hatujafanya show, lakini alifanya show yani.
So kuna baadhi ya wazazi ambao wana kasumba mbaya, wanasema kuwa mziki ni uhuni, mziki unafundisha tabia mbaya, hususan vile ambavyo nyinyi bado mnasoma. So mngependa kupeana ushauri gani kwa wazazi kama hao?
Mimi ningependa kushauri wazazi hapo nje msupport talent, yani vijana kuna talent, mwa support tu yani.
Mi basi au wazazi yani wasiwafinyilie sana watoto yani, weza kuwa huo mtoto vile unavyomfinyilia ye basi ndio huenda yani akakusaidia na hicho kipaji chake cha kuimba.
Na tangu mwanze kuimba hadi saa hii, ni kitu gani ambacho mnajivunia?
Sasa tunajivunia yani ile morali, yani ile morali bado tuko nayo. Tunajivunia ile morali, alafu kuna management yani anatupatia morali sana. Yani ndio anafanya yani tuone ile moyo bado.
Na pengine kuna mtu pale angependa kuwa support, mngependa wa support kwa njia gani?
Kwa mtandao wa YouTube pale tupata kama African Teacher, alafu Facebook pia African Teacher, kiingia upande wa Instagram pia ni African Teacher pia bado.
Usikose kutufuatilia BMTV Kenya kwa habari zaidi, na mwisho usikose kusubscribe mtu wangu.